فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mfano mtu ameswalia sala ya maiti lakini akazidisha takbira au imetokezea akapunguza takbira, je, itakuwaje hukmu? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Awalan, qabla kulli shay'in, salatu aljanazati takhtalifu an baqi au baqiyati as-salawati al-ukhra fi al-islam. Jawabu, kwanza kabisa, sala ya maiti au sala ya jeneza ni sala ambayo inatofautiana na sala nyingi katika miongoni mwa sala ambazo zimo ndani ya Uislamu, kwa sababu sala hiyo miongoni mwa hukumu zake ni kwamba la sujuda sahwi fiha, sala hiyo haina sijida ya kusahau. Kama ilivyokuwa haina sijida ndani yake, sijida ya kawaida, basi vile vile haina sijida ya kusahau. Idhan faman nasiya fazada takbiratan au naqasa laysa alayhi shay ma dama qad kharaja min salatihi. Ama hukumu sasa kutokana na hayo, ikiwa amesahau kitu katika swala hiyo ya maiti, kazidisha takbira mathalan au imepungua takbira, basi hakuna kinachomlazimu chochote, mithali ameshatoka ndani ya swala ile kwa kutoa salamu. Wa salatuhu tamma, na swala yake itakuwa imekamilika biidhnillahi taala. Wa fawqa dhalika ikhtalafa alulamau fi adadi takbirati salati aljanaza. Najua hayo vile vile maulama wametofautiana kuhusu idadi ya takbira za sala ya jeneza au sala ya maiti. Iko kauli pia ya takbira tatu, iko kauli ya takbira nne, na ndio kauli mashuhur inayotegemewa zaidi katika jumhuri ya maulama, na iko kauli ya takbira tano na nyinginezo katika kauli za maulama mpaka takbira saba. Zimo kauli hizi na zina ushahidi katika baadhi ya riwaya mapokezi. Kwa hivyo hakuna kizuizi ikiwa atakosea mtu kwa kuzidisha takbira moja au kupunguza. Walam yataammad mukhalafata sunnati, na wala akawa hajakusudia kukhalifu sunna, hakuna kinachomlazimu katika hilo. Wallahu ta'ala a'lam.